Eneo lingine la pili ambalo linapoteza sana muda ni eneo la utambulisho. Ili eneo mara nyingi kwa sasa tumezoea utambulisho unafanywa na maharusi wenyewe. Mara nyingi ni mara chache unakuta labda kuna mtu ameandaliwa, lakini utambulisho unafanywa na maharusi wenyewe. Sasa maharusi, naombeni jitahidi sana uwe na maandalizi ya kuwatosha, uwajue watu wako, watambulishe kwa mpangilio mzuri. Jitahidi kwenda kwa mpangilio mzuri, inakuwa ni short and clear. Mfano, unapotambulisha labda umemsimamisha mjomba, epuka ile ya kuelezea elezea, unaanza kumtambulisha mmoja mmoja, huyu ni ba mdogo, yani huyu ba mdogo huyu, mara huyu ni kaka. Sasa huyu kaka tumekuwa naye tukacheza naye. Kumbuka yale maeneo yote unapoteza muda na unaifanya sherehe inakuwa imelala. Watambulishe hata kimakundi, ukitambulisha wale wazazi, baba na mama wanaofuata, watambulishe kimakundi, mashangazi zangu toka Dodoma, wajomba toka sehemu fulani, mama wadogo simameni, punga mikono. Ukitambulisha kwa staili hiyo, kama kuna mtu unataka kumwelezea, basi muelezee kwa kifupi sana.